Duniani hapa kuna nuru aka mwanga na kuna giza. Giza linamilikiwa na shetani, na shetani ana wafuasi wake. Na naweza nikasema sasa hivi dunia hii, miaka hii, shetani ana wafuasi wengi sana. Ndio maana hapa duniani kuna binadamu na walimwengu. Walimwengu ni wale waliouvua binadamu na kuanza kuzikanyaga amri 10 za Mungu, na si kuzitii, kuzikanyaga au kuzivunja, na kuona wao wakae gizani kwa sababu ya shortcut way katika kupata pesa. Nuru au giza, nani mwanga? Nuru, mwanga ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana matendo yote ya Mwenyezi Mungu anayafanya mwangani. Ushanielewa? Lakini matendo ya shetani yanafanyika gizani. Ukija wachawi yote wanafanya uchawi wao hawaonekani. Hata hii bahari unaona hapa usiku, kama una uwezo wa kuona, unaweza ukaona vitu vya ajabu sana. Watu usiku wanaenda wanazama chini ya bahari, watu wanaloga. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi uwezo ukaniambia ati naenda kuoga bahari ni kusafisha, kutoa nuksi, sababu bahari yenyewe imeshakuwa ina manuksi. Nakuta kuna maiti zimetupwa humo, mauchawi ya kila aina, kwa sababu bahari, maziwa na mito Mwenyezi Mungu aliumba ni baraka, maji ni baraka. Wanyama wapate hayo maji, umwagiliaji upate mazao, ufue, uoge, ufanye nini, maji ni baraka. Lakini hao walimwengu, kwa maana ya waganga na wachawi, eneo lao kubwa sana la kufanyia uchawi wao. Utaenda kwa mganga, lakini atakwambia baadaye usiku saa 7 twende mtoni, kama kuna mto jirani. Mkienda huko mnavua nguo, mnaenda sijui maji yako kifuani, mnaanza kumwaga mauchawi, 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 unarudi. Wengine kama ni bahari kama hii hapa ndio inatumika sana usiku kwenye mauchawi ya kila aina. Shanero, watu wanatoka huko na waganga wao, lakini kila kitu wanakimalizia baharini. Ziwani kama Mwanza huko, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, watu wanafanya hayo mauchawi. Kwa hiyo maziwa, mito na bahari ndio sasa hivi shetani kupitia watu wake, maajenti wake, wachawi na waganga wa kienyeji ndio wamefanya ni madhabahu zao za kufanyia kazi. Kwa hiyo hao watu wako against na Mwenyezi Mungu, wako na shetani. So umeshanielewa vizuri? Na ndio maana sasa hivi unakuta hadi kuna makanisa ya kichawi. Umeshanielewa vizuri? Na nashangaa sana ninavyoona hata mtu anasema nafungua kanisa alafu msajili wa makanisa anatoa kibali. Kwa hiyo pesa chafu ya shetani ipo. Ndio maana watu wanalawiti watoto wapate utajiri. Mtu anaua mamake mzazi ili yeye ni mchimba madini apate utajiri. Hata kuna wavuvi wa samaki matajiri ili apate samaki wengi anatoa kafara. Kwa hiyo makafara ni juu ya makafara. Yaani na sasa hivi hata mwanamke unapata mwanaume mwangalie mara mbili mbili. Huenda kaambiwa na mganga ule mwanamke ni wa nyota yako, baada ya muda tunataka damu yake. Unashangaa unaishi na mwanaume unamuona unaishi maisha mazuri gorofani, kumbe yuko kwenye target, baada ya miezi 6 unashangaa we ni marehemu. Damu yako imeshaenda. Kwa hiyo sasa hivi maisha sasa hivi tamaa ikikutawala umekwisha. Ikatae tamaa kwa nguvu zako zote. Tafuta kwa jasho lako. Lakini tamaa ikikutawala tu umeliwa. Iwe mtoto wa kike, iwe mtoto wa kiume, umeliwa, umepigwa miti. Shanaelewa vizuri. Na ndio maana sasa hivi angalia hata watu wanagewa pesa kutoka nchi za magharibi, anzisha shule, watoto wanalawitiwa mashuleni na nini. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo zote hizo ni pesa za shetani. Na pesa za shetani zimeenea kila mahali, kila sekta. Shanaelewa. Kwa hiyo na pesa ya shetani ukiwa nayo unakuwa ni mtumwa, sababu na mabosi wanaokucontrol, wanakumonitor kama robot. Hata P Diddy alikuwa na mabosi zake. Kwa hiyo hata hizo party P Diddy alikuwa anazifanya sio kwa hela yake.
Majitu yenye pesa yanachanga pesa, anamwambia andaa party, kusanya wasichana, kusanya wa vijana na nini, sisi tunakuja kuwapiga miti. Kwa hiyo P Diddy alikuwa sponsored, alikuwa anatumika kama robot, lakini sasa hivi wamemwacha jela. Sasa hivi yuko mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Kawaida ya shetani akikutumia anakuacha.
Anakuacha. Akishakuacha anaenda kwa mwingine. Kwa hiyo shetani sasa hivi ana time na P Diddy. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo hizi pesa hata zamani tunasema ndagu ndo hizi sasa hivi kwa sababu ya mitandao. Ushanielewa? Ndio maana unakuta watu wanaonyesha pesa, sijui tafuta pesa hizi, mwingine anaongelea ndoa wakati hajawahi kuoa. Sababu tu ni teknolojia. Kila mtu anataka asikike, anataka aonekane. Ndio sasa hivi hata tuna viongozi wa dini kila siku liko kwenye mtandao. Yaani limeacha Biblia na Korani, limegeuza Instagram ndio Biblia, TikTok ndio Korani. Badala likumbatie vitabu vitakatifu, lisimame imara na amri 10 za Mungu, liwakumbushe watu Mwenyezi Mungu anataka hiki, na tiketi yako ya kwenda peponi ni kuzitii amri 10 za Mungu hata kama una dini. Lakini amebaki kubwabwaja kwenye mitandao. Mara anaanzisha kanisa, makanisa kila uchochoro kama baa. Sasa hivi mtu unaweza ukawa na baa 10 na makanisa 10. Wakati kanisa au msikiti vinatakiwa vikae nje ya mji. Mwenyezi Mungu anahitaji ukimya. Lakini unakuta Manzese katikati pale, mabaa huku na huku yanalia, na msikiti na yenyewe katikati, kanisa na yenyewe katikati, mziki wa bonalia, mchungaji naye anaongea, mnasikilizana vipi? Ndio maana Chalamila akawaambia, nyinyi waombeni walevi na walevi waacheni na wenyewe wafanye nini? Wanywe. Sababu wewe umeenda eneo la walevi. Mimi ninavyojua zamani kanisa mnaenda mlimani huko. Misikiti ilikuwa inajengwa pembeni. Watu wanatembea, kipindi hicho hakuna hata magari. Mtu yani ukiangalia Jumapili unaona kweli leo ni Jumapili. Watu wanaelekea mlimani kanisani. Leo kweli ni Ijumaa, wanaelekea msikitini. Lakini leo mabaa yako hapa, magesti yako hapa, kanisa liko hapa. Kwa yote ile hata viongozi wa dini wametawaliwa na pesa. Wanawaza sadaka. Na unakuta hata maendeleo yote hapo. Mimi ndo maana nikimsifia kwa Mwamposa. Mwamposa ni taasisi kubwa, analipa hadi kodi, anafanya nini? Angalia pale Kawa anavyojenga, mpaka serikali imembariki kumpa hilo eneo toka Magufuli mpaka Mama Samia, sababu wanaona anachokifanya. Sasa hivi anajenga pale ile bonge la kanisa, angalia vita vinavyotoka China, angalia vyoo vinavyo hilo kanisa jipya. Tunataka taasisi kama hizo. Sio wewe leo umepanga nyumba ya mtu unafanya kanisa, mwezi ujao tena umetapeli huku unahamia Manzese. Yaani wewe yani ni taasisi zote. Ndio maana makanisa kama Kagame hataki hata kuyaona. Ndio maana hawezi kupeleka upuzi kwa Kagame.
Anafungia.
Fukuza yote huko. Kenya kama ile Lee Mackenzie linaambia watu fungeni eti mpaka kufa, wakati lenyewe linakula nyuma kwa nyuma.
Walipolinyima mikate kule lock-up likalalamika, wananinyima chakula.
Chakula. Linasikia njaa. Kwa nini yeye huyo yuko roka hapo sasa hivi asiseme nafunga mpaka nitoke hapa gerezani kama Paulo na Sila, nafunga na siri? Mbona kalalamika kasikia njaa gerezani?
Wananipa maji kidogo.
Umeshaelewa sasa akili. Yeye yule aliyekwambia kwamba tunafunga mpaka tufe, wewe umekaa hivi, kumbe nyuma kule linakula. Sasa mbona kawekwa roka tu na serikali, analalamika hajagewa chakula, mbona anasikia njaa? Angekuwa ni mtu wa Mungu kweli, angefunga mwezi mzima, milango ya gereza ifungwe kama ilivyokuwa kwa Paulo na Sila. Mbona amechemka, anasikia njaa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alisema watu wangu wanakosa maarifa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sasa hivi unamkuta mtu sasa hivi anaonyesha hela, kumbe hela sio zake, kwa sababu sasa hivi kuna mtandao wa matapeli. Na mtandao wa matapeli ni mrefu sana baba. Wako Uganda, wako South Africa, wako Kenya, ni mtandao mrefu baba. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe hapo umejiunga kwenye mtandao, wanakupa hata milioni 200 hapo. Sababu ili utapeli lazima uonyeshe luxury things, yani kwa maana magari, kumbe magari sio ya kwako.
Magari, majumba mazuri.
Unakodisha jumba, unaonyesha gorofa, kumbe sio la kwako, umelipia kodi. Alafu kwenye parking unapotaka kujirekodi magari yako 10, ukishamaliza kujirekodi yale magari hayapo tena, una kigari chako kimoja.
Mwisho wa siku mtu anaamini kwamba wewe umefanikiwa, una maisha hayo. Kwa hiyo watu wakishaona kwamba hivyo ndo wanajaa, wanakuja hivi, mtu anauza kiwanja, anauza ng'ombe, anauza nini, anauza nini ili aende pale. Kumbe huyo mtu unayempelekea pesa, yeye mwenyewe nyumba amepanga hilo gorofa, yeye mwenyewe kigari chake ni kimoja. Hayo magari unayoona wanachukuaga ya wenzake, sababu wako mtandao, wanampa pesa. Tapeli akiwa kwenye, kuna jamaa Morogoro ana hela, sawa, hii hapa milioni 100, sawa, nenda ukahakikishe mpaka tunampiga pesa. Ushanaelewa? Akifika pale kwanza matanuzi yake yale, wewe mwenyewe utajaa kwenye 18. Kumbe wenzake wako pembeni tu wanaangalia mchezo. Akishakubabua, akishatimka ndo anaenda ofisini kugawana na wenzake sasa. Kwa ule ni mtandao. Kwa hiyo usiamini sana watu wanavyoonyesha pesa kwenye mitandao. Watch your back, tafuta kwa jasho.